Kwangu kwa vipi? Ana sababu nzuri njema na yenye furaha moyoni.
Mm.
Hii ni sasa, lakini vitu vingi tutavitumia kwa mkono na
Aidha anamwambia vitu fulani tu vitamcomfort, atakuwa comfort.
tupo. Yaani aliweza kujitolea malaika
Umepata living nani?
Living na kitambulisho.
wa pili, malaika wa sisi ni
Basi. Picha.
Picha kitambulisho tu.
mstari wa jana, ila sisi ni malaika ambao tuko kwenye kalenda ya moto
Kipo.
Maneno hayo ya faraja na
ya ili usiogope.
Sasa nitazipataje hiyo?
Tuamini, tupo lolote
Nitazipataje?
Picha.
utasimama tena.
Basi angalau yule mama watume hata kwenye WhatsApp.
Hujapoteza ila umepata kwa na ndani ya sisi sisi sote ni
Inabidi tuchukue namba lako ya pigia tu. Ndio maneno hayo ingekuwa ndio contact.
Basi hebu tutazileta basi Jumamosi.
Ngoja ngoja, njoo kaa, njoo njoo.
sawa mama.
Sawa.
Kesho.
Kesho na sauti ndio.
Kesho mnaenda Mbeya.
Mimi niko hapa.
Kuwasiliana mimi sina kago bai tumia basi tanza hapa kwa chini.
Kanga. Hii kanga ni vazi la mwanamke, ni vazi la Mtanzania, ni vazi ambalo mwanamke yote anatakiwa kuwa nayo.
Nenda na simu.
Ukishakuwa na hii kanga, wewe ni Mtanzania halisi. Kwa maana hiyo, wewe ni mama, wewe ni binti, wewe ni shujaa. Kuna wasichana wenzio wengi sana ambao wamebakwa, wameuawa, wamepitia vitendo vingi vya kikatili, lakini hakuna aliyesimama nao, au labda hawajasikika, labda hawajaonekana. Nani balozi wao? Balozi leo ni wewe. Balozi leo ni wewe. Ana wewe uende ukasome, wazazi wako chini waseme tumeacha kinara. Mungu anamshushia majaribu anayeweza. Mungu anamshushia majaribu anayempenda kuliko wote. Sawa? Kushinda kwako leo ni ushindi kesho kwa wazazi wako kule waliko. Fanya kitu katika hii dunia, kila mtu aone kwamba huyu ni balozi sasa. Mungu amekuchagua wewe kuwa balozi wa watu wengine. Kupitia machungu haya, Mungu atakupa ngazi. Ngazi ni sisi. Sisi ulikuwa hutujui, sisi tulikuwa hatukujui. Leo Mungu ametukutanisha hapa na wewe. Kwa nini? Kwa sababu maalum. Majonzi haya uyachukulie kama wazazi wako wamekwenda na maji, lakini wewe machozi yako hayajaenda na maji, sisi tunayapokea kama hivi. Sawa? Simama imara. Ushindi wetu sisi ni wewe kufaulu palipobakia. Hujaanguka, hujateleza, hujaachwa. Sisi tupo na wewe. Sawa? Familia iko na wewe. Sawa? Mungu hajakosea. Kwanza kubali, kisha shukuru, kisha songa mbele. Sawa? Usione kwamba umefanyiwa kitu cha peke yako. Usione kwamba sina thamani kwa Mungu. Hapana, Mungu hakosei. Sawa na? Tunataka wewe uwe balozi wa sasa hivi. Tunataka wewe uwe balozi wa kizazi hiki kipya. Wewe bado mdogo sana. Kuna wenzio wadogo chini yako na rika lako ambao wana majaribu mengi sana. Lakini leo ukae balozi. Kupitia kaka yetu na sisi hapa kama unavyotuona, tunaahidi kupitia familia yako kukupeleka kuwa katika mashirika mbalimbali ambayo wewe utakuwa balozi kupitia umri huu. Majaribu haya yakawe ni msingi wako wa kujenga gorofa lako. Sawa? Usianguke, usilie, usijivue thamani. Karibu katika ulimwengu wa ushujaa.
Ana, ujambo? Pole. Ana, ni nani? Mrisho Mpoto, sio? Mjomba eh? Mjomba ni nani? Kaka yake na mama, si ndio?
Ni mama.
Mjomba ndio mama. Unaona umekupa hii kanga, mimi nakubadilishia tu ili umbo. Ndio maana nimekuja na nilikuacha ulie kwanza, sio kwa bahati mbaya, nilitaka ulie ili ufeel hiyo pain. Sawa? Ehe. Kwa hiyo kulia sasa ni basi tunafunga kwenye kiuno. Umeona eh? Nataka nikwambie maneno machache yani. Hata Yesu, hata dhahabu ilipita kwenye moto ndio ikaja kuwa dhahabu, ndio watu wakavaa wakasema ina thamani. Wewe kilichotokea ni kwamba Mungu amekuchagua. Yaani Mungu huwa anawachagua wachache anaowataka. Mungu ana njia zake. Kwanza Mungu akosei ana. Alafu Mungu ana njia zake akitaka kumchagua anayemtaka. Kuna matukio mengi yanatokea hana, watu wanayaangalia. Kuna watu wana fedha, kuna watu wana mali, kuna watu wana kila kitu, Lakini kuna matukio mengi yanatokea kwenye hii dunia, watu wanayaangalia na watu wanajiposti kwenye mitandao, wanasema sisi ni bilionea, magazeti yanaandika, makala zinasema na hela ambazo hazijawahi kutokea. Lakini Anna, wewe ni shuhuda, kuna watu wanalala barabarani. Wewe ni shuhuda, kuna watoto wanabakwa. Wewe ni shuhuda, kuna watu wanapata mimba za utotoni. Wewe ni shuhuda, kuna wajane wanaangaliwa, kuna wazee wanaangaliwa. Hakuna mtu ambaye aliwahi kutokea akasema. Sisi tumekaa tumejitathmini kama sisi, tukasema Mungu ana mapenzi na Anna. Kwa hiyo amekupitisha kwenye huu mchakato. Na ndio maana Mungu hakutaka ujue mpaka umalize mtihani wako. Kama Mungu angekuwa anataka kukuumiza, angekufanya ujue usifanye mtihani.
Kabisa.
Lakini amekuruhusu ufanye mtihani kwa sababu anaamini kabisa kuna mtu anamtengeneza wa baadaye. Kwa hiyo umemaliza mtihani wako afu akakwambia ili upate hayo maumivu. Ukishapata hayo maumivu, uende shule ukasome. Ukishaenda kusoma utakumbuka ili tukio. Kwa hiyo wewe utakuwa mtu wa kwanza kutokumuona mwanamke anateseka barabarani. Wewe ndio mtu wa kwanza utakuwa kutokumuona mtoto anabakwa. Wewe ndio mtu wa kwanza utaenda kusaidia wajane. Unaona wajane wamezungumziwa hata kwenye kitabu cha Biblia. Umeona wajane wamezungumziwa? Kwa hiyo wewe ukilia tena sasa hivi, Mungu ataona kwamba choice, yani Mungu ameweka baraka zake. Serikali nzima inakuja hapa.
Kwenye maumivu yako
Sisi watu wote tumekuja hapa kwa ajili yako. Lengo letu sisi kutafuta tabasamu dogo tu kutoka kwako.
kutoka kwako.
Kwa sababu utapoendelea kulia, manake zile baraka au yale mapenzi ambayo Mungu ameamini kuweka kwako, ila kwa kama amekosea. Mimi unifahamu pia, lakini unafahamu mjomba wako na unanijua, Batuli umfahamu, wewe ufahamu, lakini tumekuja na hii kanga tumekufunga hapa, manake uikumbuke.
Huu ni mkaja. Mwanamke anafungwa hii mkanga.
Ukifungwa hii manake hutaki kutoa tena chozi. Unatakiwa kusema mimi ni shujaa. Yaani ukifungwa kanga hiyo kiunoni alafu ukaendelea kulia, manake hizo baraka Mungu alitaka kukupa anaweza akaziondoa. Kwa hiyo wewe mwambie Mungu asante, nimekubali, nitaenda.